Sana. Basi ni neema ya Mungu tena siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali kuwa mbele zake, ikiwa ni siku ya neno la imani na maombezi. Tuombe. Baba, tuna kila sababu Mungu kushukuru kwa ajili ya siku hii njema tena ambayo Bwana umetupa kibali kwa nyumbani mwako. Tunakusihi kwa Roho Mtakatifu ukaweze kutuhudumia katika siku hii, na zaidi ya yote watu wako tukapokea lile neno lililo chanzo cha uponyaji na uzima wetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo na hatimaye tukapata kuziona imani zetu zimeweza kupanda hata tuweze kumwomba Bwana ni chini ya kichwa kisemacho: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Hilo ni swali ambalo Mungu aliuliza na yeye mwenyewe aliweza kulijibu katika kitabu cha Isaya sura ile ya 49 na mstari ule wa 14 mpaka 15. Kitabu cha Isaya sura ile ya 49 mstari wa 14 alafu mstari ule wa 15. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Mungu anajibu tena mwenyewe, anasema, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Amen. Mungu anasema hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Mahali hapa kulikuwa na malalamiko na manunguniko kwa sababu ya mateso ambayo yalikuwa yamewapata wana wa Israeli. Hapa kulikuwa na mateso ambayo yamekuja juu yao, na namna hiyo wakawa wananung'unika kwamba Mungu amewasahau na tena amewaacha. Na hata katika kusisitiza neno hilo kwamba Mungu hawezi kusahau watu wake, tofauti kabisa na jinsi ambavyo mwanamke ambaye ameweza kumzaa mtoto kutoka katika tumbo lake, yeye huyo mwanadamu anaweza akasahau, na tunaona kwamba ni vigumu kwa mwanamke kumsahau mtoto wake anyonyaye, bado ni mtoto mdogo ambaye ananyonya, alafu akamsahau mwana wa tumbo lake, si jambo lililo la kawaida. Lakini hata katika kipimo hicho Mungu anasema mwanadamu anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake anyonyaye, lakini siye yeye Mungu. Anasema lakini mimi sitakusahau wewe. Unajua Mungu ndiye anayemuumba mwanadamu kupitia katika tumbo la mwanamke ambaye hatimaye baada ya ujauzito anakuja kumzaa yule mtoto. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amezaliwa kupitia katika tumbo la mwanamke, lakini aliyemuumba mwanadamu huyo anakuwa ni Mungu mwenyewe. Amen. Kupitia katika matumbo ya mama zetu. Sasa katika ukweli wake Mungu anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wa kwake anyonyaye na alimbeba mwenyewe katika tumbo lake, lakini Mungu yeye hawezi kusahau. Na kwa msisitizo katika mstari ile pale utaweza kuona hata katika mstari ule unaofuata, mstari wa 16, anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Ikiwa na maana kwamba mwanadamu Mungu amemchora katika vitanga vya Mikono yake, na maana ni kwamba wakati wote anamuona mbele zake, yuko mbele zake, hawezi kusahau wala hawezi kumwacha. Lakini tunaona jinsi ambavyo wanadamu wamekuwa wakiwasahau watoto wao wa kuwazaa, na mara nyingine tumekuwa tukiona wamama wengine wanawatupa kabisa watoto wao, wanawatupa majalalani baada ya kuwa wamejifungua, na watoto wachanga wengi wamekuwa wakiokotwa namna hiyo, wametupwa. Wengine wanawatupa chooni, wengine wanawatelekeza tu barabarani namna hiyo, au wengine wamekuwa wakikutwa porini au kwenye wengine wakutwa kwenye vituo hata vya mabasi stendi. Lakini sio hilo tu, wako wengine ambao wanawaua kabisa watoto wao kuwazaa, na imekuwa ni jambo ambalo linashangaza kwamba mama huyu ambaye ameweza kubeba mimba hii kwa muda wote huu, inakuwaje mtoto wako kumzaa anaweza kumfanyia ukatili wa kutisha kiasi hicho? Na tunaona jinsi ambavyo wanadamu wanaweza kufanya ukatili kwa watoto wao kuwazaa, lakini Mungu yeye anasema naam, hawa waweza kusahau hivyo, wanaweza kuwatelekeza watoto wao hivyo, wanaweza kuwatupa watoto wao namna hiyo, hata kuwaua. Lakini anasema mimi sitakusahau wewe. Mungu hawezi kumsahau mwanadamu aliyemuumba. Amen. Anasema mimi sitakusahau wewe, ijapokuwa duniani kuna watu wengi, ni mabilioni ya watu kwa ujumla wake, kutoka katika mabara yote duniani, ni mabilioni ya watu, na unaweza kufikiria kwamba huenda katika wingi wa watu namna hii, nafikiri mimi Mungu hanijui, labda mimi Mungu hanijui. Na tunaanza kutafakari wakati mwingine kwa kutumia akili za kibinadamu, mimi Mungu atanijuaje? Mimi mtu ambaye sina nafasi yoyote, sina chochote kile, mimi ni maskini, mimi sijasoma, mimi. Kwa hiyo mtu akaangalia udhaifu wake alionao na akafikiri kwamba hicho ni kigezo kwamba Mungu hamjui mtu au amemsahau au amemwacha. Ukweli ni kwamba upendo wa Mungu aliyetuumba kwetu sisi wanadamu ni mkubwa sana kuliko upendo wa asili wa mama zetu au wazazi wetu waliotuzaa. Amen. Tarudia tena. Ni hivi, upendo wa Mungu kwa mwanadamu aliyemuumba ni mkubwa mno, mara nyingi zaidi ya upendo wa asili anaokuwa nao mama kwa mtoto wake kumzaa. Tofauti yake ni kubwa sana. Kama tulivyotangulia kuangalia kwamba wako wazazi wengine, wamama wengine wanaua hata watoto wao kuwazaa, na huwezi kuua, huwezi kufanya ukatili huu kama ndani moyoni huna chuki. Lazima kwanza kuwe na chanzo fulani cha chuki, kuwe na chanzo cha chuki ndani ya moyo wako unaokufanya au inayokufanya ile chuki ikafikia mahali ukawa na maamuzi magumu ya kutisha ya kikatili namna hiyo juu ya mtoto wako wewe mwenyewe. Sasa chuki ya aina hiyo Mungu hana. Amen. Chuki ya namna hiyo ya kufika mahali Mungu akamchukia mwanadamu aliyemuumba, Mungu hayuko hivyo. Ndio maana anasema ya kwamba yeye hawezi kumsahau mwanadamu aliyemuumba. Amen. Lazima tufahamu hivyo.
Ijapokuwa ni kweli kwamba tunapitia katika changamoto nyingi sana na tunakabiliana na matatizo mengi, wengine majawabu yetu tunafikiria kwamba huenda haya yanatupata, huenda haya yanatusumbua, yanatutumikisha mateso haya. Nafikiri ni kwa sababu Mungu hanipendi, Mungu amenisahau, Mungu hanipendi. Lakini jibu la Mungu anasema mama zetu wa kutuzaa wanaweza wakatusahau, lakini Mungu yeye hawezi kutusahau milele katika jina la Yesu. Kuna kuwa na matatizo yanayokuwa chanzo cha sisi kujikuta tunakabiliwa na hali hiyo inayotupelekea mahali kama kuamini kwamba nafikiri hakuna Mungu ambaye anajali maisha yangu, hakuna Mungu ambaye anajali mapito yangu. Mbona mimi ninateseka? Mbona ninapata shida? Mbona haya yote yananipata? Yuko wapi sasa huyo Mungu ambaye anashughulika na matatizo ya watu? Yuko wapi huyo Mungu wa kunitetea? Mbona watu wengine ninawaona wao wana amani, wana furaha, mbona wengine wanafanikiwa, mbona wengine hawako kama mimi? Kwa nini mimi yananipata haya yanayonipata? Na mtu sasa anaweza kufikiria hivyo kwamba nafikiri Mungu ameniacha, kama jinsi ambavyo watu hawa walifikia mahali wakasema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Ndipo Mungu alipouliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Amen. Ni Mungu ambaye anatuhurumia sana wanadamu. Tena Mungu ni Mungu aliye mwema mno. Ni Mungu anayeonyeshea mvua wenye haki na wasio haki, waovu na walio wema. Ni Mungu anayewaangazia jua watu wote wanadamu, walio wema na walio wabaya. Ni Mungu ambaye anatupatia ulinzi na kutupa chakula na kutupa mahitaji yetu kwa wema wake, kwa sababu ni Mungu ambaye anasema hawezi kumsahau mwanadamu aliyemuumba. Wakati mmoja Yesu akawaambia watu waliokuwa wamemzunguka pale, je, mashomoro watano hawauzi kwa senti 2? Mashomoro au shomoro ni ndege fulani mdogo sana sana. Sasa akataka kuonyesha jinsi ambavyo yeye Mungu anavyothamini sana maisha ya mwanadamu kuliko sisi wanadamu tunavyojitambua, jinsi Mungu anavyomjali kila mtu mahali alipo kuliko sisi tunavyodhani kwamba nafikiri Mungu hatujali, nafikiri Mungu hanijui. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Luka sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Je, mashomoro watano hawauzi kwa senti 2? Kama nilivyoelezea kwamba mashomoro ni ndege wadogo wadogo sana. Kwa hiyo sema watano wanauzwa senti ngapi? Senti ngapi? Ni hela ndogo sana. Je, mashomoro watano hawauzi kwa senti 2? Wala hawasahauliwi. Wala hawasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu. Hao ndege tunaowaona hao wanarukaruka, tundege tudogodogo sana. Mungu anasema wala hawasahau hawa ndege. Kwa hiyo na wenyewe hatima yao, maisha yao, Kuishi kwao kunamtegemea Mungu, yeye ambaye anawapa chakula na mahitaji yao ndege hawa, ili waendelee kustawi na kuzaana na waendelee kuwepo duniani. Biblia inasema ijapokuwa ndege hawa wadogo wadogo na wanauzwa kwa senti ndogo sana, lakini hawasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu. Anasema lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema hizo nywele zako ulizo nazo ambazo wewe hujui hesabu wala idadi. Mtu akikuuliza sasa hivi jumla nywele zako ziko ngapi? Unayo majibu? Unayo majibu? Mungu anasema hizo nywele hizo zimehesabiwa zote, na yeye anayo majibu na majawabu ya nywele alizo nazo mtu katika mwili wake. Anasema msiogope basi, msiogope, ninyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Mwanadamu ni bora kuliko ndege hawa ambao Mungu anasema hajawasahau mbele zake. Anajua. Kwa hiyo Mungu wakati huu anajua idadi ya ndege wote walioko duniani, si wote tu, lakini anajua Mungu kila aina ya ndege sasa hivi wako wangapi. Mungu anajua. Tuko pamoja? Mungu anajua. Anasema hakuna anayesahauliwa mbele zake. Sasa ikiwa ndege hawa ambao hawana thamani, watano wanauzwa senti 2, na wakati huo anasema kwamba anasema roho ya mwanadamu mmoja thamani yake huwezi kuilinganisha na chochote kile kilichoko duniani. Fedha yote iliyoko duniani, mataifa yote, haiwezi kununua roho ya mwanadamu mmoja. Dhahabu yote iliyoko duniani haina uwezo kununua roho ya mwanadamu yoyote ile. Huwezi kununua mwanadamu kwa pesa yoyote. Mwanadamu ni wa thamani sana kuliko thamani ya vitu vingine vilivyoko duniani. Amen. Lakini mashomoro watano wanauzwa kwa senti 2, na hao hawasahauliwi mbele za Mungu. Mungu anawafahamu hao wote idadi yao. Lakini sio hilo tu, nywele zetu Mungu anajua idadi yake, zimehesabiwa zote. Usiogope basi, nasema hivyo, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Bora mwanadamu thamani yake aliyo thamani sana machoni pa Mungu kuliko ndege na wanyama wengine walioko duniani. Sasa inakuwaje? Je, Mungu anatusahau wanadamu? Ni nini basi kinatokea? Kwa nini inaonekana ni kama Mungu haoni mateso tuliyo nayo? Mbona ni kama Mungu hasikii maombi tunayoomba kwa ajili ya yale ambayo tunayapitia? Mbona ni kama Mungu hawaoni wanadamu ambao tunapitia na kukabiliwa na changamoto nyingi? Mbona ni kama haoni? Mungu anatupenda sana wanadamu. Tena anasema anatupenda tukiwa na dhambi zetu hivi vitu hivyo, lakini liko tatizo ambalo hilo linatufanya wanadamu mbele zake Mungu tuonekane kama watu tuliosahauliwa, kama watu ambao tumeachwa. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mungu anaposema mkono wake haujapunguka usiweze kuokoa, maana yake ni kwamba uwezo wake Mungu wa kutenda haujawahi kupungua wakati wowote. Uwezo wake Mungu wa kuokoa au kuponya au kujibu, kusikia haujawahi kupunguka wakati wowote. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hapa ndipo ambapo kuna tatizo linalosimama kati yetu sisi wanadamu na Mungu wetu. Anasema maovu yetu wanadamu yametufarikisha. Kufarikisha inatokana na neno kufariki. Kufariki ni kama kutenganishwa. Naposema mtu amefariki dunia, lakini kwamba ametengwa na dunia, amekwisha kufa. Kwa hiyo maovu yetu yanatutenga na Mungu, ndio maana yake. Dhambi zetu zinatutenga na Mungu. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Kwa hiyo kadiri tunavyotenda dhambi, dhambi hizi zinauficha uso wa Mungu. Dhambi zinakuwa ni ukuta. Dhambi zenu zimeuficha uso wake hata msiuone. Kwa hiyo kwa kadiri mwanadamu anavyokuwa anafanya dhambi, hizi dhambi zinatengeneza ukuta baina yetu sisi na Mungu. Na ule ukuta wa dhambi zetu unafanya tusiweze kumwona Mungu, tusiweze kuwasiliana na Mungu, tuwe tumetengwa na Mungu. Na namna hiyo Mungu hawezi kusikia maombi yetu. Tunakuwa tumetengwa na Mungu. Hii ndiyo sababu iliyo kubwa ambayo inaweza ikafikia mahali tukaona ni kama Mungu ametuacha, Mungu hasikii maombi, Mungu hahusiki na mateso yetu. Hapana, Mungu anahusika sana. Mungu anatupenda sana, tena anatupenda tungali waovu. Lakini sasa yale maovu yetu yanatengeneza ukuta baina yetu sisi na Mungu wetu. Lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo ikiwa tutajitia nia kumtafuta Mungu, tutajitia nia kumrudia Mungu, ule ukuta ambao umesimama katikati yetu sisi na Mungu, ukuta maovu, ukuta huo ukiondoka, ngome hiyo ikivunjika, ikiharibiwa, ukiondolewa ukuta huo katikati yetu na Mungu, uhusiano wetu na Mungu unarejea. Mungu anakuwa ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye anasikia maombi yetu, ni Mungu ambaye atahusika na maisha yetu, ni Mungu ambaye sasa atakuwa ni baba yetu, ambaye kwa kila jambo ambalo tutamhusisha na kumsikizisha katika maombi, huyu Mungu anajibu. Amen. Ayubu sura ya 8, kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Ayubu sura ile ya 8 na mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Ayubu sura 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe Safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Sikiliza neno hilo vizuri. Ukiwa wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wengi. Uhusiano wa Mungu ni kati yake yeye na mtu fulani mmoja. Unaelewa? Uhusiano wa Mungu ni kati ya mtu na yeye, sio watu. Ndio maana Biblia unaweza kuona wakati wote inazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Wewe ukimtafuta, Biblia haisemi ninyi mkimtafuta. Ni wewe binafsi, wewe maisha yako, wewe nafsi yako. Ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Haleluya! Mungu anaweka wazi kwamba tatizo letu wanadamu liko wapi? Tatizo letu wanadamu huwa hatumtafuti Mungu, na tunadhani kwamba Mungu yeye atafanya tu. Yesu ametuumba, kwa hiyo kwa sababu ametuumba, yeye atafanya mwenyewe. Mungu alichofanya, ameweka utashi ndani ya maisha yetu wanadamu. Ameweka uwezo wa kujitambua, ameweka uwezo wa kila mtu kujifahamu, ameweka uwezo wa kila mwanadamu kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yako. Unao uwezo wa kufanya maamuzi ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Unao uwezo wa kufanya maamuzi ya kuweza kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Una uwezo wa kutafakari maisha yako na ukafahamu kwamba maisha yako yako namna gani, uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Mungu yeye ameshasema kwamba hawezi kumsahau mwanadamu. Anachofanya Mungu, anasubiri mwanadamu achukue hatua ya kumtafuta Mungu. Mwanadamu akichukua hatua ya kumtafuta Mungu, yeye amesema ikiwa mtu atatumia bidii kumtafuta huyo Mungu, huyo Mungu ataonekana. Amen. Na kinachotupasa sisi ni kufahamu kwamba ni wapi ambako tumekosea. Ikiwa Mungu yeye amesema ni Mungu yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Na ni Mungu ambaye tunasoma habari zake katika Biblia kwamba ni Mungu aliye mwema na amefanya mambo mema mengi makubwa kwa watu waliotangulia zamani. Inakuwaje huyu Mungu katika wakati wetu huu tusione mambo yale yale ambayo tumesoma habari zake yakionekana katika maisha yetu leo? Je, aliyebadilika ni Mungu au waliobadilika ni wanadamu? Hapo tunaweza tukapata majibu kwamba kilichobadilika ni kizazi chetu tulicho nacho, lakini Mungu ni yeye yule, hajabadilika. Maana ndivyo anavyosema kwamba yeye habadiliki, habadiliki. Waebrania sura ile ya 13 na mstari ule wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Ni yeye yule jana na hata milele, jana leo na hata milele, habadiliki. Mungu habadiliki. Lakini sisi wanadamu ndio ambao tunabadilika, na tumebadilika sana. Kizazi kilichoko leo ni tofauti sana na vizazi ambavyo vimetutangulia. Katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17.
Ufunuo 1:7. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ni Alfa na Omega, ni Mungu asiyebadilika. Lakini sisi wanadamu ndio ambao tumebadilika. Ni kizazi ambacho tunaona kwamba uovu ni kitu cha kawaida. Tumezaliwa tukuta watu wanafanya uovu, na imefika mahali tunaona kwamba nafikiri haya ni maisha tu ya kawaida. Ndugu zangu, haya si maisha ya kawaida. Ni kizazi kilichobadilika kinyume na Mungu, lakini si kawaida. Lakini sisi kwa sababu ni waleo tu tunadhani kwamba hii ni kawaida, lakini tukirudi katika maandiko tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alifanya nini kwa vizazi ambavyo viliishi na kupotelea katika uovu. Ilikuwaje? Ilikuwaje Sodoma na Gomora? Ilikuwaje? Kwa kizazi kile Mungu alinyesha kiberiti na moto, na miji ile ya Sodoma na Gomora ikaangamizwa, lakini tatizo lilikuwa ni uovu. Ilikuwaje ulimwengu ule wa Nuhu? Mungu aliupatiliza ule ulimwengu wa Nuhu kwa gharika, na tatizo lilikuwa ni uovu. Kwa hiyo uovu umekuwa ni tatizo kubwa baina yetu sisi wanadamu na Mungu, na kusababisha uhusiano wa wanadamu na Mungu uweze kuharibika, na hivyo kudhania kwamba nafikiri Mungu huyu hahusiki tena na maisha yetu wanadamu. La hasha, Mungu anahusika sana na maisha yako. Mungu anahusika sana na maisha yako mwanamke, anahusika sana na maisha yako mwanamume. Na kama si huyo Mungu kuhusika na maisha yetu hivi tulivyo leo, tusingekuwepo hapa leo, tusingekuwepo hapa. Lakini Mungu huyu ambaye anahusika sana na maisha yetu, ndio maana huwa anatoa nafasi kama hii ili tuweze kusikizishwa neno lake, tuweze kusikizishwa maneno yake, ili tupate kujua ni wapi mahali ambapo kama wanadamu tulikosea, ni mahali gani ambapo sisi tuliweza kutengana na Mungu, tuliweza kuachana na Mungu, ni nini ilikuwa sababu ya Mungu kuuficha uso wake hata siku hizi tulizo nazo. Inaonekana ni kama ni Mungu ambaye hasikii sauti ya wanadamu, Mungu asiyesikia maombi. Lakini ukweli ni kwamba bado Mungu angali akisikia hata leo, na amesema sikio lake si zito hata asiweze kusikia, mkono wake si mfupi. Maana kwamba uwezo wake haujapungua. Uwezo wa Mungu uko pale pale, kama jinsi ambavyo tunaweza kuona uwezo wake mkubwa sana wakati wa uumbaji. Mungu akiumba, akisema neno mambo yanakuwa, akinena inakuwa. Ni hivyo wakati wa uumbaji na wakati mwingine wote uliopita, Mungu anasema inakuwa. Bado hata leo uwezo huo wa Mungu bado uko. Hata wakati huu tulio nao bado uwezo wa Mungu haujapungua. Kilichopungua ni mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini ikiwa tutatengeneza maisha yetu, tutatengeneza uhusiano wetu kati yetu sisi na Mungu, tukamtafuta huyo Mungu kwa bidii, Mungu anaonekana. Yeye amesema anaonekana, kwa sababu amesema tukimtafuta kwa bidii, tukimtafuta kwa bidii. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyu Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu. Angalia maneno haya ambayo Mungu anazungumza hapa. Ukiwa wewe usafi na mwelekevu, maana yake ni kwamba ikiwa sisi tutakuwa mbali na uovu, tutakuwa mbali na dhambi, ndicho kinachozungumzwa hapo. Ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika, angalia maneno hayo, hakika, yani tunathibitishiwa kwa zaidi ya 100%, hakika yeye sasa Angeamka kwa ajili yako. Oh, Bwana amke leo kwa ajili yako. Bwana aamke leo kwa ajili yako. Maana bila shaka tunahitaji huyu Mungu aweze kuamka kwa ajili yetu. Huyu Mungu aweze kuhusika na mahitaji yetu. Huyu Mungu amke kwa ajili ya haja zetu mbalimbali, kwa ajili ya matatizo yetu mbalimbali. Tunahitaji Bwana leo aweze kuamka kwa ajili yetu. Tunahitaji Bwana leo aamke kwa ajili yetu. Maana ni hakika tunamhitaji, tunamhitaji katika familia zetu, tunamhitaji katika kazi zetu, tunamhitaji katika maisha yetu, tunamhitaji Bwana aamke leo, Bwana aamke leo, Bwana aamke leo katika jina la Yesu. Amen. Nani ambaye anahitaji Bwana aamke kwa ajili yake? Kwa hakika tunahitaji Bwana aamke kwa ajili yetu. Tunahitaji kuliko ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Sikiliza, neno la Mungu hapa linasema Mungu akiamka kwa ajili yako, lazima makazi ya haki yako yatafanikiwa katika jina la Yesu. Haiwezekani Mungu akaamka kwa ajili yako alafu maisha yako yakabaki kama yalivyo. Hiyo sio kweli. Nasema hiyo sio kweli. Nasema hiyo haiwezi kuwa. Mungu akiamka kwa ajili yako, anasema atayafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Na hilo ndilo ambalo tunapaswa kuliona katika maisha yetu, watu tunaosema kwamba tunamjua Mungu. Maana ikiwa tunamjua Mungu, huyo Mungu atakuwa ni Mungu aliyeamka kwa ajili yako. Atakuwa ni Mungu aliyeamka kwa ajili yako. Haiwezekani tukasema tunamjua Mungu halafu huyo Mungu akabaki kama alivyo, akabaki pasipo kuamka. Mungu tukimjua, huyo Mungu lazima amke kwa ajili yetu. Huyo Mungu lazima amke kwa ajili yetu. Huyo Mungu lazima amke kwa ajili yako. Na Mungu akiamka kwa ajili yako, lazima ayafanye makazi ya haki yako kufanikiwa. Amen. Utafanikiwa mashambani, utafanikiwa mjini, utafanikiwa kwenye kazi yako, utafanikiwa kwenye biashara yako, utafanikiwa uingiapo, utafanikiwa utokapo, ulalapo, uamkapo. Wewe utakuwa ni mtu wa kufanikiwa kwa sababu Mungu ameamka kwa ajili yako, na Bwana ataamka kwa ajili yako leo katika jina la Yesu. Bwana ataamka kwa ajili yako leo katika jina la Yesu. Sikiliza, wewe unaona haya matatizo hayo, mara ufanikiwi, mara si mwili sio udhaifu, mara magonjwa, mara si nini. Mimi nakwambia ni kwa sababu bado Bwana hajaamka kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo huwezi kuona makazi ya haki yako yakiwa yamefanikiwa. Yakiwa yamefanikiwa. Ni maombi yangu siku ya leo. Ni maombi yangu siku ya leo kwamba kila mtu ambaye amekuja hapa na analisikia hili neno na Bwana anamsikizisha hili neno, huyo Bwana leo aamke kwa ajili yako. Huyo Bwana leo aamke kwa ajili yako. Aamke kwa ajili ya biashara yako. Aamke kwa ajili ya familia yako. Aamke Bwana kwa ajili ya afya yako. Aamke Bwana kwa ajili ya yote yaliyo haja yako leo, haja ya moyo wako Bwana aamke leo katika jina la Yesu. Amen. Na shetani anajua. Shetani anajua kwamba watu hawa hata waombe namna gani, hata wakeshe namna gani, kwa sababu watu hawa si safi na si watu wenye uelekevu wa moyo, huyo Mungu anayemwita hata amka ng'o. Adui anajua. Unajua shetani hii Biblia anaifahamu, isipokuwa tofauti ni kwamba yeye kwa sababu ni shetani hawezi kuishi. Unaona? Yaani hawezi kufanya yaliyoko ndani ya Biblia. Anayajua yote, Anachofanya yeye, anayachukua haya maneno yaliyo kwenye Biblia, alafu anatafuta kinyume chake, anakuja kupandikiza ndani yetu sisi, kwa sababu anajua anavyopandikiza kinyume cha neno, anajua watu hawa hawawezi kufanikiwa, maana anamjua Mungu na analijua neno la Mungu na anaijua kweli ya Mungu na anazijua kanuni za Mungu, kwamba huyu mtu akiishi maisha haya, nikifanikiwa kumfanya huyu mtu awe mtu wa aina hii, aingie kanisani, atoke, aombe, akeshe, afunge, afungue, maadamu nimefanikiwa kumweka hapa, huyu mtu si safi wala si mwelekevu wa moyo. Anajua kabisa kwamba Mungu hatakuja kusimama au kuamka kwa ajili ya huyu mtu. Ngo, haitatokea. Anajua kanuni. Hapo ndipo Ibilisi anapotuzidi ujanja, na ndipo anapoweza kusimama mbele za Mungu kila siku na anatushtaki. Biblia inasema kwamba shetani huwa anatushtaki mbele za Mungu, na mashtaka hayo anayotushtaki, anatushtaki kwa kutumia kweli iliyo kwenye Biblia. Ambia wewe Mungu, si ulisema ikiwa mtu si safi, ikiwa mtu si mwelekevu, wewe hutaamka kwa ajili yake. Kwa hiyo huyu mtu huyu unawezaje kuamka kwa sababu tu anaomba, kwa sababu tu anafunga, lakini mtu huyu si safi? Unawezaje kuamka kwa ajili yake Bwana? Na Mungu anaangalia, naona ni kweli, neno ni kweli, na tutaomba, tutaomba, tutalia, tutalia, lakini kwa sababu hatujamtafuta Mungu kwa bidii na kuhakikisha kwamba mbele zake sisi tunakuwa ni watu ambao tuko safi na uelekevu, na Biblia inasema kwamba hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Kwa nini Bwana asiamke kwa ajili yako siku ya leo? Kwa nini Bwana asiamke kwa ajili yako na kwa ajili ya haja zako na kwa ajili ya maombi ulio nayo na kwa ajili ya shida ulizo nazo, na kuambia Mungu hajakusahau wala Mungu hajakuacha. Sisi sehemu yetu ni kuhakikisha huu ukuta ambao umesimama katikati yetu na Mungu, huu ukuta wa uovu, huu ukuta wa dhambi, huu ukuta leo lazima tuubomoe kwa jina la Yesu. Huu ukuta lazima leo tuubomoe kwa jina la Yesu. Maana ukuta huu tunautengeneza sisi wenyewe, na huu ukuta unauficha uso wake Mungu, wala hatuwezi kumwona Mungu. Ukuta huu leo lazima ubomolewe. Ukuta huu leo lazima ubomolewe kwa jina la Yesu. Huu ukuta muasisi wake ni Shetani. Ukuta huu muasisi wake ni Shetani. Shetani ndiyo mtu wa kwanza kufanya dhambi, na akajikuta amejenga ukuta baina yake yeye na Mungu, na Mungu akamtimua mbinguni. Shetani akaona isiishie hapo. Hawa wanadamu na wao lazima ni washawishi na wao kuwa na ukuta, kuwa na ukuta na Mungu wao. Kukiwa na ukuta na Mungu wao, hizo baraka za Mungu wao hawataziona, hawataziona. Hayo mafanikio kutoka kwa Mungu wao hawatayaona. Na ndivyo ilivyo. Na wanadamu tumeshindwa kujua hilo, kwamba yuko mmoja ambaye tangu katika bustani ya Eden ndiye ambaye alikwenda kushawishi, akafanya ushawishi kwa wazee wetu waliotangulia Adamu na Hawa, na wakajikuta wamekubaliana naye, na wakajikuta wametengeneza ukuta, wamejitenganisha wenyewe na Mungu, na Mungu akaondoka katika bustani ya Eden. Tumepewa nafasi sisi leo ya kuvunja huo ukuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huo ukuta lazima tuuvunje. Huo ukuta lazima leo tuubomoe. Tuuharibu kwa damu ya Yesu. Tuubomoe kwa damu ya Yesu. Tukishauharibu huo ukuta, tayari tunao uwezo sasa wa kuona uso wa Mungu. Tunao uwezo wa kuomba moja kwa moja kutoka katika kiti cha neema, tukapewa rehema na neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Ukuta huu leo tunaupomosha chini, tunauangusha chini, ukuta wa dhambi, ukuta wa maovu. Hata kama tulifanya uovu wa aina yoyote ile, kwa damu ya Yesu huu ukuta leo unaharibika. Kwa damu ya Yesu ukuta huo unavunjika. Kwa damu ya Yesu ukuta wa dhambi hauwezi kusimama ukatutenga na Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen. Na shetani anajua, mapepo yanajua, Mizimu inajua, miungu inajua kwamba ukuta huu usipokuwapo, ukuta huu tukiuvunja kwa damu ya Yesu, hawana chao, hawana chao tena, hawana chochote tena. Mateso yoyote ambayo uliyepandikiza ndani ya mtu, na kila aina ya shida, kila aina ya laana, kila namna ya mateso ambayo ilikuwa ndani ya mtu, ukuta huu ukivunjwa, hawawezi kuhimili tena. Lazima sasa Bwana aweze kuamka kwa ajili ya huyo mtu. Bwana lazima atasimama, sio kuamka tu, atasimama na kusikiliza maombi yako, atasimama na kukutendea haja zako. Maana sasa makazi ya haki yako lazima yafanikiwe, lazima yafanikiwe, lazima yafanikiwe. Hilo ni neno la Bwana. Makazi yako lazima yafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaliamini neno hili? Unaliamini hili neno? Bwana, wewe umetufunulia hili neno. Ni kweli upo ukuta ambao tumeujenga sisi wenyewe kwa sababu ya uovu na dhambi, na kwa ukuta huu hatuwezi kuona uso wako, hatuwezi kupokea majibu ya maombi yetu. Huu ni ukuta ambao tumeujenga wenyewe, lakini Roho Mtakatifu, wewe umetufunulia kwa Roho wako jioni ya leo, na sasa hatutaki tena kuona huu ukuta katika maisha yetu, maana ndiwe Mungu ambaye umesema tukikutafuta kwa bidii na kukusihi wewe uliye Mungu Mwenyezi, tena tukiwa safi na waelekevu, hakika sasa ungeamka kwa ajili ya watu wako na kuyafanya makazi ya haki ya watu wako kufanikiwa. Na tena ijapokuwa huo mwanzo ulikuwa ni mdogo, huo mwanzo ulikuwa ni dhaifu, huo mwanzo wa maisha yetu haukufaa, lakini sasa umesema kama ukuta huu utaanguka, kama ukuta huu utaanguka, umesema mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana, tunahitaji mwisho wetu uweze kuongezeka sana, mwisho wetu ufanikiwe sana, watu wako wafanikiwe kwa habari ya kwa habari ya mali na fedha, watu wako wafanikiwe kwa habari ya roho zao, watu wako wafanikiwe familia zao, watu wako wafanikiwe katika afya zao, watu wako wafanikiwe katika makazi yao, hata wengine ambao walikuwa hawana nyumba. Bwana, kwa sababu wewe umeamka kwa ajili yao, umeamka kwa ajili yao na makazi ya haki yao yanafanikiwa. Bwana, wasiokuwa na nyumba wajenge nyumba, wasiokuwa na kazi wapate kazi, waliokuwa maskini wapate mali, ambao walikuwa hawana fedha wapate fedha, wenye madeni walipe madeni yao, ambao walikuwa wanashindwa kutunza watoto watunze watoto wao. Bwana, makazi ya haki ya watu wako yafanikiwe, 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 yafanikiwe katika jina la Yesu, yafanikiwe kwa sababu umesema watu wako watafanikiwa, watafanikiwa katika jina la Yesu. Unajua, wakati mwingine tunajikuta tumetokea kwenye familia ambazo hazina kitu kabisa, na tunajiuliza kwa nini. Si kwamba watu ni wavivu, hapana. Watu wanajitahidi. Kama ni biashara, watu wanajitahidi kufanya biashara. Kama ni kulima, watu wanajitahidi kulima. Kama ni kazi, watu wanajibidiisha. Lakini utaweza kuona matokeo yake yanakuwa ni mabaya, matokeo yake yanakuwa si mazuri. Tatizo ni hili, wakati mwingine kuanzia enzi za mababu zetu huko, ni watu ambao walijenga ukuta wa uovu katika maisha yao, walijenga ukuta wa dhambi, na ukuta huu umesimama mpaka leo. Hakuna kizazi ambacho kilisimama kikaenda mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu kwa bidii kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, na namna hiyo wote, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia mwenzake. Lakini kwa neno hili siku ya leo, wewe ukisimama kwa niaba ya familia yako, ukisimama kwa ajili ya ukoo wako, ukautafuta uso wa Mungu kwa bidii, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, oh, Bwana atasimama kwa ajili ya ukoo wako. Bwana atasimama kwa ajili ya familia yako. Bwana atasimama kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako. Bwana atasimama kwa ajili yako. Amen. Na namna hiyo Shetani hawezi kuendelea kututumikisha kwa sababu tumegundua siri yake ni nini, ni mahali gani ambapo adui ametukamata na kutukandamiza sisi wenyewe tukawa sababu ya kukosa baraka zetu wenyewe. Na wakati mwingine tunamlaumu tu, oh, shetani, shetani, shetani gani? Shetani nguvu yake inapatikana kupitia katika uovu. Anatushawishi tunafanya uovu, alafu sisi wenyewe kwa mikono yetu wenyewe tunajenga huo ukuta unaotutenganisha na Mungu. Ukuta huo leo lazima ubomolewe. Huo ukuta leo lazima tuharibu. Leo lazima tuuvunje vunje. Tunataka kuziona baraka za Bwana. Tunataka kuona watu wanaponywa. Tunataka kuona watu wanafunguliwa. Tunataka kuona waliokuwa wagonjwa wanakuwa wazima katika jina la Yesu. Watu ambao walikuwa wanatembea katika laana tuwaone wanaishi katika baraka za Kristo katika jina la Yesu. Watu ambao walikuwa si lolote tuwaone watu wakiwa lolote na chochote, kwa sababu wanaye Yesu, na kwa sababu hiyo Bwana ameamka kwa ajili yao na makazi ya haki yao yanafanikiwa, yanafanikiwa, yanafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mahali pale uliposimama juu. Simama juu. Simama juu. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimelisikia neno hili, nimeliamini. Umeuliza, je, mwanamke aweze kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Ukajibu mwenyewe, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Ni kweli Yesu hawezi kutusahau sisi. Huwezi kunisahau mimi. Huwezi kunisahau mimi. Umesema mashomoro watano wanauzwa senti 2, lakini Mungu hajawasahau. Hajawasahau hao. Zaidi sana mimi niliye zaidi ya mashomoro wengi. Wewe Mungu unajua idadi ya nywele zangu nilizo nazo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umenijulisha jioni ya leo. Lipo tatizo la ukuta wa uovu na dhambi zangu mwenyewe ambazo nimeujenga na kuzuilia uso wako hata nisiuone, wala sikio lako lisisikie maombi yangu. Lakini Bwana, wewe umesema ikiwa nitakutafuta kwa bidii, nitakutafuta kwa bidii na kukusihi, ee Mwenyezi, ikiwa mimi nitakuwa safi na mwelekevu, umesema hakika sasa ungeamka kwa ajili yangu na kuyafanya makazi yangu kufanikiwa. Na ijapokuwa huo mwanzo wangu ulikuwa mdogo, lakini mwisho wangu ungeongezeka sana, ungeongezeka sana. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninatubu uovu wangu, sitaki tena maovu yangu na dhambi zangu zisimame mbele yangu na kufanya ukuta wa kuzuia wewe Mungu usinione. Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu, damu yako unioshe, unitakase, unisafishe, niwe safi, niwe mwelekevu. Ee Bwana Yesu, nisaidie, nirehemu, futa kabisa makosa yangu na uovu wangu ulio mbele yangu. Nipe neema, nipe neema ya kukaa na kuishi katika mapenzi yako wakati huu hapa duniani, wala mimi nisijenge ukuta wa kunizuilia kuuona uso wako kwa dhambi zangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ninaliamini neno hili. Asante Yesu kwa damu yako iliyoniosha. Ninaamini neno hili, ninaamini neno hili ya kuwa Bwana utaamka sasa, unaamka sasa kwa ajili yangu, unaamka sasa kwa ajili yangu.
Na makazi ya haki yangu yanafanikiwa, na makazi ya haki yangu yanafanikiwa. Adui aliyekuwa ameinuka juu yangu, juu ya maisha yangu, hawezi kusimama tena mbele yangu, mbele yangu. Magonjwa, mikosi, hila zote, laana zote, roho zote mbaya haziwezi tena kusimama mbele yangu. Vifungo, vifungo vya shetani haviwezi tena kusimama mbele yangu. Ukanipa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuvunja kazi hizo zote, kazi hizo zote. Na kwa jina la Yesu ninavunja sasa, kwa jina la Yesu ninabomoa sasa, kwa jina la Yesu ninang'oa sasa, kwa jina la Yesu. Hawawezi kusimama mbele yangu, hawawezi kusimama mbele yangu, hawawezi kusimama mbele yangu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Au vunja, kanyaga, bomoa, ng'oa, teketeza, teketeza. Nani hawa? Hawana mamlaka tena, hawawezi kusimama mbele yetu tena, maana Bwana ameamka kwa ajili yako, ameamka kwa ajili yako, ameamka kwa ajili yako. Nani unaokutumikisha? Nani unaokutesa? Nani unaosimama mbele yako? Nani hao? Bwana ameamka kwa ajili yako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Bwana ameamka kwa ajili yako na anasema makazi ya haki yako yatafanikiwa, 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 yatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribu, bomoa, ng'oa, teketeza, makazi yake yako yatafanikiwa, yatafanikiwa kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani wewe ugonjwa? Nani wewe laana? Nani wewe ambaye unasimama kinyume na watu hawa, kinyume na haki yao, kinyume, kinyume? Kwa jina la Yesu huwezi kusimama jioni ya leo, huwezi kusimama jioni ya leo. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, wewe ambaye unasimama kuzuia mafanikio, kuzuia mafanikio kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye kazi, kwa jina la Yesu Kristo.